Alivyo Harmonize, una kipaji. Tulikuwa watu hawa, mimi, yeye na Pamela.
Na mlikuwa wapi?
Tulikuwa nje ya Wasafi. Baada ya kipindi tukaenda nje, tukawa tunaongea, akaniambia tena, akasisitiza, "Idrisa, nitakusaidia." Nikamwambia Dida, siamini. Akaniambia nitakusaidia, akanipa 50,000 ya nauli. Mimi nilikuwa namuaga. Nimepoteza mtu wa muhimu Tanzania. Hatatokea mtu kama Dida tena na hatutamuona tena. Ni pengo ni kubwa. Ndugu wa Dida, poleni sana, pole sana, mmepoteza pengo kubwa. Vyombo vya habari vyote vya Tanzania tumepoteza mtu mkubwa muhimu. Dida kachangia Tanzania kuiwekea amani, kuambia watu wasiachane. Nilikuwa namfuatilia. Uchumi wa taarabu ulikuwa huko chini.